Kwamba Simba imelamba dume na sasa huenda Yanga wakapitia mateso watakapokutana na Simba, kwa sababu si umeona alichokifanya kule Misri jana akiweka.
Kwanza niseme binafsi nimefurahi kumuona Sowah anafanya mabalaa makubwa, sio tu kwenye swimming pool, hata akiwa uwanjani bado anaendelea kufanya mabalaa makubwa kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anawapa Simba kitu anachokitaka. Sasa nimejaribu kuangalia ile clip ambayo amepandisha kwenye social media Simba, nimeona, unajua Jonathan Sowah kwangu mimi hahitaji muda wa kujiprove kwenye ligi yetu. Tayari alishajitengea kiwanja chake kwenye ligi kuu kwamba mimi ni striker wa kaliba hii. Niseme tu tumuombee uhai na afya tele na Mungu amlinde na husuda na vijicho vya watu wengi wasiopenda maendeleo ya klabu ya Simba pamoja na Jonathan Sowah. Yeye mwenyewe anajiita the Black Lion, Simba mweusi, the Beast. Yaani ni mtu fulani ambaye mtu kazi, na ameomba Haruna Moshi Boban pamoja na Morrison, Bernard Morrison wampe baraka, anataka kutumia jezi namba 3 ili aendelee kufanya mabalaa makubwa kama waliofanya wakina Boban na wakina Morrison.
Bernard Morrison.
Lakini kwa movement alizofanya mpaka ana score ile goli, alitokea ni upande wa kulia akapiga akaitafuta far post akiwa kwenye impossible angle na akafunga goli kwenye nyavu ndogo kule pembeni kabisa. Ni Sowah ambaye sitarajii kuona vitu nje ya hivyo ambavyo ninavifahamu. Labda tu a improve kuwa bora zaidi. Lakini alikuwa na Singida akikutana na Yanga hakuonekana kama Sowah na makali hivyo, kwa sababu watu wanaomzunguka pia walikuwa wanamnyima kufanya yale ambayo anatakiwa kufanya. Most of the time kwa unakuta Sowah analazimika kushuka chini deep kuja kuchukua mpira, akipandisha timu juu, akitoa hapa, akaa kwenye box, mipira na delay. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo alikuwa anawanyima. Lakini kama kuna game ambayo natamani kuiona ni dabi ya Kariakoo, ambapo watakutana hawa mabeki katili wa Yanga pamoja na mfungaji katili kama Jonathan Sowah. Je, Jonathan Sowah atatupa kile ambacho tulikuwa tumekiona akikifanya mara zote, au bado atakuwa ni Sowah yule yule ambaye ni mwendelezo wa kufunga timu ndogo tu, lakini timu kubwa hawezi kuzifunga? Lakini naamini msimu huu kama kutakuwa na mbio nzuri ya ufungaji bora, basi Jonathan Sowah atakuwa katika hiyo listi na tutaona namna gani ambavyo anapambana nao. Lakini mchezo wa Simba nilivyouangalia kwa muda ambao nilipata kuangalia, wana kitu, wanaonyesha kuna kitu kikubwa ambacho kinajengeka taratibu taratibu. Na Mwalimu Fadlu Davids anaendelea kuijenga Simba imara, na alitamka akasema anaiona Simba ikipata matokeo mazuri zaidi hasa katika mechi za kimataifa, na ametia pale ka udambu udambu kama ka chumvi kidogo, akasema fainali iliyopita walianzia ugenini wakamalizia ugenini kwa maana ya Zanzibar, kwa sababu Benjamin Mkapa ilikuwa inatumika. Yeye amesema hivi, fainali hii wataanzia ugenini watakuja kumalizia nyumbani Benjamin Mkapa Lupaso, ambapo kama kuna timu ambayo inafaidika sana na uwanja wa Lupaso ni Simba Sports Club katika mechi za kimataifa. Kwa hiyo kwangu mimi ninaona ya kwamba Sowah atakwenda kuzalisha kitu kikubwa pia kwenye especially katika eneo zima la ushambuliaji. Unajua Simba wamekuwa wakitengeneza nafasi nyingi sana, lakini hawakuwahi kuwa na striker hatari ama bull striker kwa design ya kina John Raphael Bocco, wakina Meddie Kagere Terminator, kuna mkongomani mmoja alikuwa anavaa jezi namba 7, Cliff Simba Mugalu.
Mugalu Chris Mugalu.
Hawakuwahi kupata striker wa design hiyo kwa muda mrefu toka ameondoka Bocco. Simba wamekuwa wakistruggle, wamestruggle, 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 lakini sasa hivi naona wamepata striker ambaye anaweza kwenda kuchora mstari ama kuendelea. Mimi naamini Sowah ana uwezo mkubwa wa kwenda kumaliza top scorer kwenye ligi yetu. Tena anaweza akavunja rekodi ya magoli mengi.
Kati ya Simba na Yanga kwa hivi tunavyozungumza, unafikiri mpaka hapa kwa wachezaji ambao wametangazwa wapya katika klabu hizo, unafikiri nani amemzidi kete mwenzake?
Kwa kweli niwe mwazi, Simba wamesajili na Yanga wamesajili, ila kitu ambacho kinanifanya nipate kigugumizi ni usajili ambao Yanga wameufanya. Nachelewa kusema kwamba wana timu bora sana. Unajua wao ameondoka mtu mmoja tu. Aziz Ki mimi simhesabu kama ameondoka kwenye timu kwa sababu alishakuwa nje ya mpango wa mwalimu toka siku nyingi.
Lakini aliyeondoka pale ni mtu mmoja tu ambaye ni Aucho. Lakini mtu mwingine ambaye anaondoka pia pale ni Clement Mzize.
Clement.
Baada ya CHAN nafikiri ataelekea tu ni Tunisia kwa ajili ya kwenda kujiunga na timu yake kwa kuendeleza kile ambacho anataka kuendeleza. Lakini hapa sasa tunaona maingizo ambayo Yanga wameingiza, ambayo maingizo ambayo Yanga wameingiza ni vijana wadogo, wana hari ya mpira, wana vipaji vikubwa, wana juhudi binafsi, wana uzoefu, wameprove thamani yao. Sasa Simba ni kama anataka kujenga tena timu upya, kupata ile timu ambayo ina ushindani. Bajaber watu wanamuimba sana, hata mimi nimekuwa nikimuimba, lakini kama leo umeona kuna muda fulani nilikuwa nazungumza na wenzangu kutoka kule nchini Kenya katika kutaka kuendelea kumfahamu vizuri Bajaber.
Ndio.
Nimekuja kugundua bwana Bajaber ana tatizo la goti. Yes, Bajaber ana tatizo kubwa sana la goti ambalo inawezekana akaanza msimu lakini tukamkosa kwa kipindi fulani, kama akipata ile mikiki mikiki ambayo kwenye ligi yetu inapatikana. Na hata Kenya pia alivyofanikiwa kuingia katika mashindano makubwa, yani ligi, ushindani wa ligi wenyewe, ali struggle sana kukaa kwenye mfumo. Na kitu pekee ambacho kilimbeba Bajaber ni ule uwezo wake binafsi, lakini pia ana namna ya kujilinda. Sasa tuangalie mabeki na viungo wa Tanzania ni watu wa aina gani. Wakiamua kufika wanafika kweli kweli, na hilo neno tunalifahamu. Kwa hilo tatizo tu peke yake ambalo analo, ambalo nimelipata kutoka kwenye chanzo changu cha ndani kabisa. Hilo tatizo ni la muda mrefu, na ndo maana hata timu waliokuwa nayo walivyoona ofa ya Simba hawakuwaza mara mbili, kwa sababu waliona ni ofa nzuri na inawafaa. Kwa hiyo wakaamua kuichukua. Ni mchezaji mzuri mdogo, lakini ana changamoto hiyo ya goti ambalo inawezekana labda huko alipotoka walishindwa namna ya kumtreat vizuri ama kumtibia kwa ubora zaidi, ndio maana akafikia hapo alipofikia. Lakini kuna ni wale wachezaji ambao kuna sehemu fulani ukimgusa tu umeshamtoa mchezoni tayari. Machela yuko wapi? Tuwe tukapumzike nje wiki mbili, wiki tatu. Sasa kwa nature ya wachezaji wetu, na hivi taarifa zilizopata kutoka jana kwamba Putin amerudi katika ardhi ya Tanzania, yuko pale Azam.
Azam pale
Unaweza ukaona namna gani ambavyo Azam wanaendelea kujisiliba kwenye kile kiungo.
wanafika mguuni kwelikweli wachezaji wa namna ile,
Lakini huku pia upande wa pili hata huyo Balakonte wanaomsifia anapiga pasi vizuri, naye ni mtaalamu master wa kuingia uvunguni vizuri. Kuna wakina Mudathir Yahya basi, kama una kumbukumbu nzuri, ana uwezo huo mzuri sana. Lakini pia pale kwa kina Prison pia kuna wachezaji wenye kaliba hiyo. Ukija hapa Singida Black Stars wapo wachezaji kaliba, Dodoma, ukija KMC, ukija kwenye hizi club almost karibu ni club zote, Tabora, yani bado kuna kaliba fulani ya wachezaji ambao kama ni kweli anasikilizia na ni mchezaji ambaye hapendi kugusana gusana. Sasa kwa mpira wa Tanzania usipopenda kugongana gongana utapata shida sana. Bahati yake nzuri, of course na yeye pia amefunga, na goli lake alilofunga ni goli zuri, ni la kuanticipate, ana uwezo mkubwa wa kuanticipate move.
lakini amefunga pia.
Ilipigwa ikatolewa na kipa ikamkuta akiwa katika open space kama goli ambalo amefunga Uganda jana, aka press far post, basi ikawa ni goli zuri sana amefunga. Je, ataweza kuwa na hiyo consistency? Mimi ninachokiangalia, ndio maana kwa mtu mmoja nilikuwa namwambia hawa Yanga wanatupostia tu clip za matukio makubwa makubwa ya kutishia ya ajabu. Ni namna gani ambavyo wanatuonyesha, si kuona ni nini ambacho wanakiposti, kwa sababu yale ni mambo ya uwanja ya mazoezini. Je, wataweza kudeliver hivyo kwenye mechi ambazo za ushindani na watu wanafika? Then tutangoja tuone. Kwa hiyo hata mimi hizi pre-season, Manchester United wamechukua makombe mawili pre-season, na msimu unaokuja huu wanaweza wasichukue kombe hata moja. Liverpool ngao ya jamii kafungwa na Crystal Palace, lakini kwenye pre-season kafanya mabalaa mengi tu. Kwa hiyo mtu pre-season kwangu mimi ni watu wana show off zile talent, then sasa tunakwenda kwenye mashindano ya ushindani. Je, wataweza kudeliver? Kwa hiyo kwangu mimi naona Simba wana timu nzuri, Yanga wana timu nzuri, lakini Yanga wana timu bora.
Kwa wachezaji wapya ambao wameingia pale Jangwani, unafikiri Prince Dube bado atakuwa na nafasi kuanza au tayari tuanze kufikiri kwamba huenda maji ya jioni?
Ninangoja nimuone Tembo akicheza.
Okay.
Boyel. Na nangoja nimuone akicheza. Je, ni yule striker ambaye anaweza kukaa kwenye boksi?
Ni yule striker ambaye anaweza kuwasumbua beki wawili watatu. Kitu ambacho Dube anakikosa ni mshambuliaji mzuri sana, lakini kitu ambacho Dube anakikosa ni ule mwendelezo na clinical finishing hana. Yaani kuna vitu fulani anavimisi vya kistriker. Lakini sasa nikitoka hapo nikimwangalia Dube, alafu nataka nimuone na Boel pia ana deliver kitu gani kwenye mechi ambayo amefanya ya pre-season ya vijana. Boel kafunga pia. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mtu ni kuna kakitu fulani anaweza akawa anataka kukidisplay. Kwa mimi nafikiri tungoje tuone. Yajayo mengi yanafurahisha, na uzuri mmoja hatutakaa sana. Tukishamaliza uchaguzi tu tunaingia kwenye shughuli.
Shughuli.
Kwa hiyo maisha yatakuwa ni marahisi zaidi.
Asante.